Majina naitwa Geoffrey Ogweli. Nilipatikana kwa ajali mwaka 2020, mwaka 2020 mwezi wa 9 tarehe 13 niliweza kuumia pale Kensalt Mombasa, nyuma ya Consol Base. Waliweza kunipeleka hospitalini ndio, lakini nilipofika mahali ikawa na bado nahisi maumivu. Baada ya kutoka hospitalini niliweza kuendea na wakaniambia niende kwa daktari, akaniandikia barua. Kweli nilienda kwa daktari Makadara, akaniandikia barua, nikaweza kuwapelekea barua ya physiotherapy, ambapo nilipopelekea kampuni kupitia kampuni wakaniambia kufikia pale wamefikia waweze kunisaidia zaidi. Nilipopeleka malalamishi yangu leba, maana leba alikuwa amewaandikia barua wale watu, walipoweza kuniambia kampuni iliweza kusema hawezi kunisaidia zaidi, naye leba akasema hawezi kusaidia baina yangu na kampuni. Ikawa sina mwingine wa kukimbilia. Ilipofika mahali pa fedha wakanidanganya, wakaniambia kwamba hii miezi mitatu niliyolikaa nyumbani tunaenda kulipa. Kweli nilienda nikaenda kuchukua hizi fedha. Baada ya kuwa ninawafuata wakakataa, wakaniambia tumemalizana. Nikaenda kazi, nikaambiwa niandikie light duty, nikaenda nikawaomba light duty wale watu. Nilienda kwa Kadima, Kadima akaniambia niende kaandikiwe light duty Makadara. Kweli nilifanya vile Kadima aliniambia. Nilipowapelekea hii habari ya light duty walikataa, wakaniambia kulingana vile iko hawezi nipatia kazi. Yaani kama ikawa kama kejeli, maana aliniambia hata ukija hapa na bibi yako tutakuchukua bibi yako badala ya wewe. Hilo jambo liweza kuniuma. Kuanzia wakati huo mpaka sasa mimi nilikuwa nateseka, nimekuwa nikihangaika, nimekuwa omba omba kwa sababu ya kuvunjika kiuno, nikaweza kuwekwa chuma. Leba akaniambia kwamba Leba waliweza kuniambia, waliweza kuniuliza swali, je, hizo chuma zitatolewa kwa mwili? Mimi kama mimi niliweza kushindwa na hilo jibu, nikamwambia siwezi, maana yake ni jibu nilikuwa nimeuliza madaktari kadhaa, nilikuwa nimeuliza Port Reitz kule, nilikuwa nikienda physiotherapy. Physiotherapy niliweza kujigharamia mwenyewe. Nilipoenda, waliponiuliza swali la chuma, nikamwambia kweli mimi sijui. Leba kupitia Leba director mkubwa ambao alikuwa kipindi hicho 2022 alikuwa ni Mariam. Mariam aliweza kuniambia nikaape. Nilipokuwa nimekataa kuapa, akaniambia kama leba hawatanisaidia sitaweza kusaidika na ofisi yao. Nilienda kwa wakili wangu aliyekuwa George Iguza, tukakaa chini na yeye nikamueleza pa kufikia kwa kuapa. Wakili akaniandikia barua kiapo, akijua muhimu wa kiapo na akijua madhara ya kiapo. Kama wakili mimi niliamini kwamba ni wakili wangu angeweza kunisaliti. Nikapata kuandikiwa barua kiapo, nikapelekea leba. Leba akaniambia chukua ingine upelekee kampuni, nikapelekea kampuni.
Tukifika tu labda nikikukatisha tu kidogo labda hapo mahala pa kusema kiapo. Je, kiapo ilikuwa inamaanisha nini kwa ule wakili wako? Je, ni kwa nini kuwa hapo mwanzo umesema ulikataa? Ni nini ambacho kiliweza kukufanya ukakataa kile kiapo? Je, kwa kile kiapo unahisi ni nini ilikuwa ndani?
Mimi sijui chochote kilichokuwa ndani, kwa sababu najua kiapo, mtu akiapa maana yake ni nini zaidi sijui, kwa sababu sijasomea sheria. Ndio maana nilipokuwa nimesita kufanya hivyo, leba akaniambia nisipoapa hawatanisaidia. Mimi nikahofia hilo jambo, maana yake nilikuwa nataka usaidizi zaidi, maana yake kona zote naangalia mimi sina pengine pa kukimbilia. Nikakimbilia kwa wakili wangu aliyekuwa anaitwa George Gunza. George Gunza akamwambia wale watu ambao wanakaa nao pale ofisini wanaandikia barua. Nikaweza kuwapelekea leba hiyo barua ya kiapo, ambapo mimi sikutaka kiapo, na pia wakili mwenyewe akijua, manake niliamini, manake nikija kwako unisaidie, nikiwa nitashindana naye kwa kila kitu hautanisaidia. Sasa kwa hivyo vile wakili aliamini kuandika barua sikukuwa na wasiwasi, lakini kumbe ilikuwa ni njia ya kunitapeli, kuninyanyasa, kunigandamiza kupitia kiapo.
So unahisi labda kwa kile kiapo ama pale labda penye unaweza kuwa ulipiga sign ndiposa chanzo cha wewe kudhulumiwa ama iko vipi?
Ni hivyo nimekuja kujua baadaye kusaini kwangu kile kiapo ndio kunafanya mpaka nateseka mpaka leo. Nimekuwa niking'ang'ana, nimeenda kwa Haki Afrika sikusaidika, nimeenda kwa kituo cha sheria sikusaidika, nimeenda mpaka kwa ofisi ya mkuu wa sheria Mombasa sikusaidika. Ndio maana naomba ni siku ya leo, naomba serikali iweze kunisaidia, maanake nahisi kudhulumiwa, nahisi kunyanyasika, nahisi kugandamizwa na watu wa leba ambao walinilazimisha kufanya hivyo, kuapa wakijua nini wanachofanya. Mimi ambao nilikuwa naambiwa, mimi nilikuwa sifahamu wala sijui lolote kuhusu kiapo wala kuhusu lile jambo lilikuwa ni maanake swali la chuma kutolewa kwa mwili, mimi hiyo swali lilikuwa ni la daktari, alikuwa swali la mimi kujibu. Kipindi hicho wakili wangu akiniandikia barua kiapo alikuwa tayari ashanipeleka kwa daktari wake ambaye anaitwa Odede pale NSSF ghorofa 4. Baada ya kuniambia kama alikuwa anaona ugumu kutoa, kama alikuwa anaona ugumu Kutoa pesa zake kwenda kuchukua ile barua. Angeniambia basi nitafute pesa ingekuwa ni bora, lakini yeye alienda na akaandika ile barua akanipatia. Manake mimi walipoandika ile barua kwa ofisi yake, akanitoa akanipeleka kwa ofisi nyingine pale, wakaenda akaweka muhuri. Nikauliza, mbona mna muhuri hapa na mwezi kuweka? Akaniambia sheria inasema ule akiandika si tunamletea, tunamwekea. Si tukiandika yeye anatuwekea. Wakaniambia sheria inasema hivyo. Kwa hivyo kama serikali, tafadhali naomba usaidizi. Naomba usaidizi kwa sababu niliumia na nimewekwa chuma wa kiuno na kuwa ngumu kujitafutia na kuwa ngumu. Nimekuwa nikipata kazi zingine zanishinda na lemewa njiani kwa sababu siwezi kufanya kubeba kama ni vitu vizito. Maana kwa mwili wa mwanadamu kiuno ndio kimnini, na hiyo kiuno kina chuma. Na hilo swali ambalo aliniuliza kweli, kusema kweli mimi singeweza kujibu kabisa. Unaona, na kulingana na barua ambayo daktari aliandika, kulingana na wale ambao wanaelewa niliwapatia wakasoma hiyo barua, wanasema yeye mwenyewe anasema hiyo chuma kutolewa pia ni hatari kwangu. Kumaanisha tachi na hizi chuma maisha na kudhulumiwa, nimedhulumiwa, nilipatia 58,000 peke yake na 700.
Kampuni ndio ilikupatia 58,000?
Kampuni walinipatia wakaniambia hizi ni ile siku nikaa nyumbani. Leba pia akasema hivyo, wakili wangu akaniambia haruhusiwi kwenda, aliyekuwa wakili wangu anasema haruhusiwi kwenda kule leba. Yeye akaniambia hiyo ni inaitwa benefit injury. Kama wakili nikaona kama amekubali haina shaka, ndio nikaenda kuchukua hii fedha nikaweza kulipa vitu, nikaweza kulipa nyumba na vitu vingine kama kujigharamia matibabu kidogo kiasi. Maanake bado nahisi uchungu mpaka leo, mgongo nauma kupanda kushoto ukipanda mpaka kwa kichwa. Nasikia maumivu na kuna hata pesa za kununua dawa za maumivu sina. Lakini nahisi uchungu sana.
Je, tukifikia hapo labda malalamishi yako tuseme kwa ufupi, unalalamikia nani? Unalalamikia kampuni, unalalamikia leba ama unamlalamikia lawyer?
Nalalamikia leba. Nalalamikia kampuni kwa kunidanganya kwamba hizi ni ile siku chache, hizi ni ile siku umekaa nyumbani tunaweza kulipa. Nikija upande wa wakili nalalamikia wakili kwa sababu wakili anajua na anatambua vizuri kiapo ni nini. Akijua lote na alikuwa ameshapeleka kwa daktari wake, kwa nini akaandika barua kama hii? Hiyo ndo malalamishi yangu. Naomba serikali nisaidie tafadhali.
Labda unaweza waambia nini kwa wale ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi naweza kuomba ni heri mtu afutwe kazi, utapata pale kazi mahali pengine, lakini mtu kuumia anapitia unyanyapaa mwingi. Kazi unafanya ikifika katikati ama nusu inakushinda haulipwi, inabidi unaenda unalala njaa, unateseka na mke na watoto wawili. Watoto wangu wanateseka, watoto wangu wanahangaika. Watoto wangu juzi wamewekwa shuleni na Mwalimu Mwinyi, sijui mwaka ujao ikianza itakuwa vipi. Hata kitabu siwezi kununua, kalamu siwezi kununua ya mtoto wangu shuleni, na bado watoto wangu ni wadogo, wanahitaji malezi zaidi. Naomba serikali nisaidie tafadhali.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Na mke?
Na mke na watoto wawili vijana.
Mke anafanya kazi?
Mke wangu amekuwa akifulia watu nguo ndio tupate kula. Akikosa ya kufua nguo na mimi kosa kwenda nikikosa kule barabarani kupiga msasa, inabidi hiyo siku nikalala njaa ama kushinda hivyo. Sasa imekuwa ni malumbano ndani ya nyumba kwa sababu ya vyuma kwa mwili, kwa sababu ya vyuma na kwa sababu ya ajali niliyopata na kwa sababu ya hao watu ya leba kuninyanyasa na kunigandamiza na kunitesa.
Na je, labda umemfikia kiongozi yeyote mahala ulipo? Kwa sasa tunaona uko maeneo ya Changamwe na kuna viongozi tu hapa Changamwe, kuna mbunge na pia kuna MCA mahali labda unaishi, kuna seneta. Je, umeingia kwa ofisi yeyote tu ya kiongozi ili aweze kuingilia kati kesi?
Nimewahi ingia ofisi ya mkubwa hapa Changamwe ambao ni Omari Mwinyi peke yake, nishaingia kwa ofisi yake. Usaidizi ambao nilipata haukuridhisha, lakini nilipata kupatiwa 2,000 nikaenda kutoa hiyo kesi kwa hiyo wakili ambao alikuwa amepata juzi. Baadaye wakili akaniambia kwamba wasipokusaidia rudi hapa. Kuanzia mwezi wa 8 nimerudi pale, wakili mpaka leo hajapeleka kesi yangu kotini. Nashindwa ni jambo gani linaloendelea, maanake niko nahisi niko kwa giza, sijui nini kinachoendelea. Kila nikimfuata ananiambia njoo kesho, njoo siku fulani, njoo siku fulani, njoo siku fulani, njoo siku fulani. Ambapo ITB.
Labda kuna CJ pia unaweza pata labda anaweza pata nafasi tu aweze kutizama hii clip, labda unaweza mwelezea nini labda CJ Martha Koome?
Mimi sina la kuongea kitu, naomba serikali, naomba tu haki itendeke. Watu wakiumia, unapotesa mwanaume mmoja umetesa nyumba nzima, na unapotesa mwanamke akiwa ameumia kazini umetesa na watoto wale. Mimi hicho iliyo ndio ombi langu kwa Martha Koome, kama hata nisikia, Naomba mnisaidie. Nimeenda kwa ofisi ya mkuu wa sheria sijasaidika. Waliniambia hizo barua nizifanye iwe moja, na hiyo sehemu hiyo vitu alikuwa anasema yote ni gharimu pesa. Kipindi hicho nimekosa.
Hizi barua eh?
Kipindi hicho nimekosa.
Toa eh.
Kipindi hicho nimekosa nauli. Nimekopa nauli kutoka Changamwe mpaka town kule. Hiyo ndio ombi langu. Naomba tafadhali serikali nisaidie.
Hebu onyeshana basi hizi barua kwa watazamaji, labda waweze kuziangalia wajue labda ni nini haswa chenye kiliweza kupitia kwako. Ni huyu tu ni huyu jamaa ni jamaa mwenye aliweza kupata ajali kwa kampuni moja ambayo inajulikana kama Ken Salt, na ni hizi tu ndo barua zake.
Hii ni kadi. Hii ni kadi nilikuwa natumia kwa kliniki pale.
Alafu
Hii hapa ni ya daktari alikuwa nimetumwa kwake na wakili.
Oh, hii ni ya wakili.
Ya daktari, ile daktari
Ogama Medical Clinic. So hizi ni barua tu ambazo zinaonyesha ama zinathibitisha tu kuwa aliweza kupata labda matibabu kwenye hospitali, na labda tunaweza tizama tu kama unaweza kuwa uko na x-ray. Sijui kama watizamaji mnaweza kuwa na uwezo wa kuiona x-ray, labda uko na x-ray hapa.
X-ray niko nayo, lakini inaonyesha mambo mengine ya ndani sana ambayo sijui, manake inaonyesha uchi wangu.
Sasa, so guys, this is all what it's happening to this gentleman. Aliweza kuumia tu ama aliweza kupata tu ajali pale kwenye kampuni moja, na chake tu ni kuomba tu hiyo kampuni iweze kumwangalia, iweze tu kumpatia yale mambo yanayohitajika mtu akiweza kuumia kwa kampuni, iweza kumsawazishia tu ili aweze kuridhika na chochote tu chenye angeweza kupewa kwenye hiyo kampuni. Ni hayo tu, mnaweza just drop your comment na mtuelezee, je, maoni yenu ni yepi? Je, mnakipitia nini pale kwenye makampuni? Mnakipitia nini pale kwenye sehemu zenu za kazi? My people, let us meet in the next episode.